Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Za wananchi wa Ughandi na shukrani za wananchi wa Singida wakuja kutusaidia, kuja kutuunga mkono. Umefanya vizuri sana. Amekuja kwa gharama zake, hajalipiwa mafuta, hajalipiwa posho. Amekuja kwa sababu anafahamu hii kazi kubwa ya kuelimisha nchi inahitaji kujitolea. Kwa Mchungaji Msigwa, nakushukuru sana kwa kujitolea kuja na kwa kutufundisha umuhimu wa kujitolea. Sasa ndugu zangu, naomba tuzungumze ya Ughandi, tuyatafakari haya masuala ya Ughandi ambayo tumeyaambiwa hapa, na tujiulize sababu zake ni nini, na vile vile tutafakari kwa pamoja, tupate majibu yake, tupate suluhu yake. Nataka tu niwahakikishieni ndugu zangu, unyang'anyi wa ardhi za wananchi, ukandamizaji mkubwa wanaofanyiwa wananchi, serikali imeacha kuhangaika na matatizo ya wananchi. Maji hamna, barabara hamna, huduma za afya hazifai. Kila mahali wananchi wameachwa kujihangaikia wenyewe. Ukipata shida hapa inayohitaji ukimbizwe kwenda hospitali kutibiwa, inabidi upitie kwenye hilo palio la ng'ombe, upitishwe kwenye hilo palio la ng'ombe, upelekwe hospitali. Ukifikishwa hospitali, ulipe hela umuone daktari, kama huna ile bima wanaita NHIF. Kama una bima unamuona daktari, hakupi dawa, anakuandikia gabadawi wafaranga gabadawi, anakwambia kanunue dawa pale bego hiyo ina sinira yo ja yo ina besinira yo ja yo. Hospitali ni mahali pa kupokea na kutibu wagonjwa. Ndio hospitali tulizozikuta tulipozaliwa sisi. Hospitali za sasa ni mahali pa kwenda kutoa hela ili umuone daktari ili akuelekeze pa kwenda kununua dawa. Na hili ni tatizo Ughandi, hata kama hamjasema, na ni tatizo kila mahali katika nchi hii. Wananchi wameachwa kujihangaikia wenyewe. Elimu ya watoto wetu hawa, elimu ya watoto wetu hawa sasa hivi, na mniambie kama nasema uongo ili nisiendelee. Mtoto akienda shule, awe anaenda darasa la kwanza, au anaenda kidato cha kwanza, au anaenda kidato cha tano, au anaenda chuo, mtoto akienda shule, mzazi unaanza kuugua, unajua umaskini unaingia nyumbani. Wa shule ya msingi huyu anayesema tumuite mama, si anasema tumuite mama, tutamuita mama wa watoto wake, mama wa watoto, Mama Abduli. Ombago wero Abduli gar morune morune yo wero anya Abduli. Sasa Mama Abduli anasema hivi, kwa jinsi anavyowapenda nyie wananchi, Ameondoa ada, elimu bure, pario, elimu bure. Sasa ni kweli ameondoa ada, pario waheye ada berio ino. Ameondoa ada ya 20,000, michango ni 200,000. Michango ni laki. Utoe mchango wa daftari, mchango wa mwalimu, mchango wa choo, mchango wa madawati, mchango wa lishe, mchango wa mtihani, mchango si wa nini, wa mlinzi, nyumba ya mwalimu, wa mpishi, wa kila kitu. Ukijumlisha hiyo michango unayotoa kwa mtoto wako mmoja kwa mwaka 200,000, ila ameondoa 20,000. Halafu anapita amepaka, ameweka picha kila mahali, mara hevi, mara henjevi, mara henjevi, anawaambia anawapenda, ameleta elimu, ameleta elimu bure, ameleta elimu bure, au ameleta mzigo mkubwa ambao wazazi hawawezi kuubeba, na utalipa hivyo kwa miaka 7 kama mwanao anasoma shule ya msingi. Utalipa hivyo kwa miaka 4 kama mtoto wako anasoma sekondari. Sekondari mara unaambiwa peleka beleshi, mara peleka ndoo, mara peleka maharage, mara peleka nini. Hiyo unanifahamu? Mzigo unaobebeshwa mzazi haubebeki. Akienda chuo, mama ameweka mabango sana, ametoa mikopo kwa wanafunzi. Mikopo inatolewa kwa wanafunzi wa wenye hela, watoto wa maskini hawapati mikopo. Kwa hiyo nahangaika kumsomesha aliyeko chuo, akimaliza kazi ziko wapi? Ajira ziko wapi? Mnanifahamu? Walogowa ni wahanga bahati. Ni watu hanga bahati no wage haminako. Wale aijogo. Kwa hiyo wazazi wameachwa, hakuna msaada wowote kwa wananchi. Mnajihangaikia, mnajihangaikia. Hakuna msaada wowote. Mnanielewa? Na kwenye, nimesema kwenye afya, nimesema kwenye elimu, nimesema kwenye maji, barabara ndio hizo. Barabara ndio hizo. Sasa ingekuwa afadhali kusingekuwa na maneno sana kama wangekuwa wanatuacha tuendeshe maisha yetu wenyewe. Hawatuachi tuendeshe maisha yetu wenyewe. Wanatuchangisha mamichango yote haya, hawatupi huduma yoyote, lakini vile vile kidogo tunachokipata wanakuja wanakichukua tena. Nyie hapa ni wakulima, sio? Kigwa kulima. Ulime alizeti, ulime mahindi, ulime mpunga, chochote kile. Na langilanga pario na mankomba. Ugengeni ni mwemu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.